Lakini sisi kama viongozi wa dini, cha kwanza tunakutaka uombe msamaha viongozi wa dini ya Kiislamu, uwaombe msamaha Waislamu wenzako duniani, uombe msamaha mbele ya Mola wako, kwa sababu kwa kauli hii uliyoitamka jana, kwa mujibu ya hukumu ya Kiislamu, Harmonize ukifa unakufa kafiri, na baya zaidi ukifa unatakiwa usizikwe Kiislamu. Na mimi naitumia fursa hii kuwapa wito na kutoa wito kwa Waislamu duniani na Tanzania, kama Harmonize hatobadili msimamo wake wa maneno haya na kubaki na fikira hizo mpaka anakufa, basi Harmonize asizikwe na kiongozi yoyote wa Kiislamu wala asiswaliwe, kwa sababu tayari amekufuru naye amekufa kafir, na kwa hoja hii anatakiwa asizikwe na Waislamu.